Ndani ya Uhondo TV leo Jumanne tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2021. Karibu tutazame vichwa vya habari vya magazeti siku hii hapa ya leo. Naitwa Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga na hii ni Uhondo TV. Sawa. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika wadai katiba mpya itawajibisha wabunge, waziri mkuu amsimamisha mkurugenzi wa fedha DART, atembelea UDA na kuta mabasi yamenyofolewa. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine imeandikwa Marekani mwaga vifaa kukabili corona, mbaroni madai kuua mke kwa kumcharanga mapanga. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuondolea vikwazo wawekezaji, rais afanya uteuzi wa viongozi bodi taasisi bilioni 1.7 kujengea uwezo wasichana zatolewa. Habari hii utakuta ndani ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa chini habari ya michezo, Yanga kumshusha kocha wa Elmerek. Habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi limeandika sindano ya Samia yachoma bungeni, wabunge wabadili upepo ghafla, Lucy Mayenga adaamka tena azuiwa, Ndugai ashangazwa, wasomi wachambua nondo za Rais Samia, TAMISEMI sasa ageukia shule hospitali mpya, Zante Tigo zauzwa rasmi. Waziri aagiza nyani wanaoiba watoto Rombo warudishwe hifadhini. Habari katika ukurasa wa 5 ya gazeti la Mwananchi. Rais Samia aanzisha mwendo Kiswahili kutumika kufundishia nchini. Habari katika ukurasa wa 13, mwelekeo mpya huo. Lakini watakaopisha bomba la mafuta watengewa fidia ya shilingi 28.8 bilioni. Habari katika ukurasa wa 25. Majaliwa avamia DART anatumbua kigogo. Habari katika ukurasa wa 5. Wanaoacha shule kwa mimba tishio. Habari ndani ya gazeti la Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo siku hapa ya leo. Gazeti la Tazama Tanzania limeandika umakini wa serikali ya awamu ya 6, Lissu akitaka kunyanyuka kisiasa afanye haya. Habari katika ukurasa wa 8. Maberu hawana nafasi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hapa picha inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, lakini pia na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Hapa kama ambavyo inaonekana picha hii, Watanzania waambiwa sihofu, wachape kazi, rasilimali za nchi zipo kwenye mikono salama. Wanadhani kuna ulaji na upigaji dili wawekwa wazi. Rais Samia hatakuwa na huruma nao. Habari katika ukurasa wa pili na gazeti la Tazama Tanzania. JPM apewe sifa zake, SSH naye apewe muda. Habari katika ukurasa wa 3. Kwenye hii ya bandari ya Bagamoyo, Spika Ndugai akubali kwamba ameteleza, limeandika hivyo gazeti la Tazama Tanzania kutoka ukurasa 1 utakuta taarifa hiyo. Nape uongo usipokanushwa hudhaniwa ni ukweli. Habari katika ukurasa wa 7. Kifo cha Magufuli hakita ifufua Chadema iliyooa na Mbowe mwenyewe. Habari katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti ya Tazama Tanzania. Gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania limeandika Rais Samia ateta na Benki Kuu ya Dunia na Benki ya Dunia, amwapisha mkuu wa itifaki. Majaliwa baini madudu mabasi mwendokasi, TAMISEMI aja na vipaumbele lukuki. Habari hii utakuta na gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Shigongo amwandikia barua Ndugai, mtaala wa elimu upitiwe. Habari hii ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Magazeti ya michezo pamoja na burudani hapa Young Sport lenyewe limeandika ishi ya maji Yanga imeiva, kinguo mzito nchini afanikiwa kumrudisha. Unajua siri ya kurejea kwake Jangwani? Imeuliza hivyo gazeti hili. Yeye GSM Rostam sasa wakaa meza moja. Habari katika ukurasa wa pili. Yanga ashusha kocha mwingine, yaachana jumla na yule kocha Mfaransa Migne, ni bonge la mtaalamu wa soka la Afrika, kwanza kazi kabla ya mechi na Azam. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Young Sport. Mwambusi amvisha mabomu Carlinhos, huyo Dickson Job huyo ndani anasubiri. Saido antibiotic, picha yake inaonekana hapa, Carlinhos inaonekana hapa. GSM yasema tunaanzaje kumkataa Manji. Ukurasa wa pili taarifa hii utakuta imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Young Sport leo katika taarifa hizo za michezo. Gazeti la Sport Extra Jumanne leo limeandika Model amalizana na beki wa Morocco anakuja kumrithi Shabalala Simba. Jose Mourinho atimulia Spurs. Kocha mpya Yanga aanza na Gwambina. Zahera aanza kazi Simba Sports Club kimya kimya. Bilionea awapa mzuka mastaa Yanga, awekea shilingi bilioni 1, milioni 150 za mpeleka Shabalala Yanga. Bwana, habari hii ndani ya gazeti la Sport Extra limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Utakuta taarifa zote zimeandikwa kwa undani kabisa na kwa uzuri zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani ndio nahitimisha nalo hapa, limeandika Yanga kumenoga, Nabii atoa aanza hivi, makombe kibao. Mtunisia huyo amecheza robo finali Afrika mara mbili na kubeba makombe kadhaa, apitiliza uwanjani kuianza na Azam Jumapili. Simba wanamjua nje ndani.
Lakini Gomez aonyesha vidole vitatu, Mourinho afukuzwa Spurs. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kile michezo na burudani. Leo Jumanne Premier League, EPL Chelsea na Brighton saa 4 usiku katika dimba la Stamford Bridge. Habari hii utakuta ndani ya gazeti la Mwanaspoti katika kile michezo pamoja na burudani, na ndivyo ambavyo nimehitimisha kutazama vichwa vya habari vya gazeti siku ya hapa leo ambavyo imeweza kuandikwa ikiwa ni Jumanne. Siku ya Jumanne tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2021, chungu cha saba leo kwa ndugu zetu wa Islam. Tunaendelea kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya kibandani ya UhondoTV tukitazama vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vitakuwa vimeandikwa kwa maana ya hapo kesho. Leo ni tumehitimisha hivyo. Asante kwa kuendelea kwa nasi, endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Emmanuel Charles, ambaye amesimama nyuma kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.